Hizi ndoa za Haji Manara zina maigizo ndani yake, sio ndoa ambazo zile Mwenyezi Mungu ambazo anakuwa amezipitisha. Ni ndoa ambazo zina maigizo, na Haji Manara sasa na hichi ambacho kimeanza kumtokea sasa katika ndoa yake hii na Zailisa, nadhani yeye mwenyewe atakiwa akae chini ajifikirie, ajitafakari kwamba anakosea wapi.
Ila si ndugu wazazi wamesimamia.
Ndugu wazazi wanasimamia, lakini wanasimamia kwa kile ambacho muhusika umeenda kuwatambulisha wao. Mzazi anakubali kwa sababu wewe umewapelekea. Hawezi kuambia kwamba usioe, wewe si umependa? Lazima akubali asimamie jambo lako. Kwa hiyo Manara yeye ndio alienda kuwashawishi ndugu zake na wazazi wake wakahusika katika harusi ambayo alimuoa Zailisa. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba mheshimiwa anajikanyaga mwenyewe, anakosea mwenyewe. Na hii taratibu ya kwamba kila mwaka kubadilisha, kaingia katoka, kaingia katoka, huu ni utaratibu ambao sasa unaenda kumuonyesha kwamba yeye ndo ana madhaifu, sio wanawake ambao wanawaoa. Kwamba shida iko kwa nani? Kwa ndugu yetu, sio kwa wanawake ambao wanawaoa. Kwa sababu ukiangalia katika hii miaka minne mitano, Manara kaoa ndoa ngapi? Hii ndoa ya nne hii, anaoa anaacha.
Hivi kwa nini asioe wanawake wanne akasema aongeze, lakini yeye huwa anaacha alafu ndo anaongeza mwingine? Yaani toka nikae.
Kaka, umesikia? Katika nchi yetu ya Tanzania hii wanawake wengi hawapendi kuolewa. Mke wenzani mtu aolewe, sio mke mdogo mke mkubwa. Kaka, utaratibu huo sisi kwenye nchi yetu hamna. Japokuwa sisi kweli tunaishi katika dini zetu za Kiislamu, lakini sasa shida ni kwamba wanawake wetu hamna wivu, wanawake wetu imani ya dini bado. Sasa Manara anataka kufanya hivyo, lakini wanawake ndio hamna. Mwanamke ukitaka kumletea mke mwingine anakwambia mimi naondoka. Yaani hataki. Kaka, hataki. Na sio Manara tu, kuna watu wakubwa tu. Tumemwona mmoja kati ya dokta mkubwa tu aitwa Dokta nani yule, Dokta nani yule, alioa mke mwingine, mke mkubwa akasema mimi naondoka. Na mtu ambaye ameshika dini kweli kweli. Ndio maana kwambia hivi, kuna taratibu hiyo, imani hiyo wanawake wetu wa Tanzania hamna. Huko Waarabu huko wanaweza, ukienda Sudani huko wanaweza, lakini Tanzania hapa kaka hamna.
Kwa ni wanawake au wanaume wenyewe ndio kuwa manage wanawake hawawezi, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume wanamiliki hadi wake wanne hao na sawa tu.
Kaka, kwanza ukimuona mtu anaoa wanawake wanne, watatu, wawili, hujui hiyo sehemu yuko vizuri. Sizungumzii kwamba iko vizuri, nazungumzia kwamba iko vizuri kwenye mambo ya pesa. Wanawake sasa hivi wanaangalia pesa. Wanawake wanaangalia pesa. Kwa hiyo kama asipokuwa na imani atakaa kwako kwa sababu ya pesa ambayo uko nayo, mali ambayo uko nayo. Anajua hana cha kupoteza.
Kama mnamfunga hivi ndugu yenu, nasikia baada ya kutorokwa alitaka kumwacha, lakini kuna kauli ambayo inamtesa kwenye akili mpaka leo Haji Manara. Baba yake Sunday Manara aliongea katika ndoa yake akamwambia, hii ndiyo ndoa yako ya mwisho na ukinialika ndoa nyingine sitokuja. Mmemfunga.
Hii sio kumfunga, lakini kwamba kuna kitu kinaitwa aibu. Kuna muda unafikia mtu unaona aibu, watu watanielewa vipi? Kwa hiyo Manara alitaka aoe kweli, alitaka kuongeza mke kweli kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini sasa kutokana na vile vitu ambavyo aliwahi kuambiwa na baba yake, lakini pia kwa vitu ambavyo watu wa nje wanavizungumza, naye pia ameona aibu akarudi nyuma. Swala la kuoa sasa hivi kwake limefutika kaka. La kuongeza mke limefutika kutokana na aibu. Anaona mimi nikioa watu watanifikiria vipi? Mimi nikioa watu watanionaje kwamba mimi kila mwaka nawaoa? Kwa hiyo naye pia amerudi nyuma. Lakini alitaka kuoa kweli kimya kimya.
Lakini ndio anateseka sasa. Mwanamke anafanya vituko makusudi akijua kwamba hawezi kuachika.
Kaka, sikiza nikwambie, kwanza ndugu yetu anajichanganya. Mwanamke aliyozoea show za singeli, timua vumbi timua, ukija ukimletea show zako za taarabu hata kuelewa. Si unanielewa?
Rudia tena hapo kwa ajili ya Battle TV na Planta Media, hebu hawajaelewa.
Mwanamke aliyezoea vurugu za show za singeli, yani timua vumbi timua, ukija ukimletea show zako za taarabu au zile zinaitwa R&B, hata kuelewa. Kaka nakwambia vijana wale wadogo wadogo wakina Makabila, vijana wadogo wadogo wale kaka, show zao ni hatari kaka. Au vijana kama mimi, show zetu zinakuwaga hatari kaka, timua vumbi timua. Lakini ndugu yetu tayari ile timua vumbi timua sasa hivi hamna kwake. Sasa hivi lazima slow slow. Sasa kuna dada wengi hawapendi show hizo kaka. Si unanielewa?
Kazi na umri.
Kazi na umri kaka, na ndio maana mtu anaondoka anakwambia sijui oh kibamia, oh show mbovu, oh shida sio kama show mbovu kibamia, umri tayari. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wadada wanavikosa, ndio maana mtu anaoa mwaka huu, mwaka huu kaacha, mwaka huu anaoa, mwaka huu kaacha, kutokana na umri. Kazi na dawa kaka.
Lakini nasikia tayari mchumba yuko ndani ya nyumba.
Unajua hili jambo lilikuwa tayari limeshamletea shida. Nakumbuka siku ya juzi Manara alikuwa kwenye presha kubwa sana baada ya taarifa ya kutoroka kwa Zailisa ilimtesa. Unajua ndugu yetu moyo kidogo anamtesa eh? Kwa hiyo ikapelekea kutoka watu wazima wakamtafute mwanamke alipo yuko wapi. Lakini pia ikabidi ili swala la ndoa la kuoa kimya kimya kwa ndugu yetu lisemaje?
Sitifi.
Lisitishwe, ili mradi kumuokoa ndugu yetu. Kwa hiyo amerudi kutokana amezungumzwa kwa bwana huyu jamaa hataoa tena, rudi. Lakini mdada alikuwa tayari kashaondoka. Yaani Manara angejikanyaga akaoa tu, angemkosa Zailisa. Na kama unakumbuka kwamba hapa karibuni Dulla Makabila kuna nyimbo alitoa akasema ya kwamba anasubiri Zailisa aachane na Manara imradi amrudie. Kwa hiyo hapa inaonyesha kuna dalili ambazo zinasemekana katikati alivyoondoka pia alikuwa kwa mwimba singeli.
Tabata.
Alikuwa kwa mwimba singeli. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukiviangalia hapa unaona kabisa kuna connection ya Dulla na Zai. Kuna connection bado ipo.
Kuna ugomvi wa katikati hapo kwamba kuna kipindi waligombana kisa alikuta wanachati.
Ndio kwamba hivi kuna connection we mpaka Dulla anatoa nyimbo ya singeli anaimba kwamba anasubiri waachane mradi warudiane.
Unachati nini? Unachati nini?
Ujue kuna connection ndani, kuna mawasiliano. Na kuna mtu mmoja nimemsikia jana anazungumza anakwambia kwamba kuna mipango ambayo ametengeneza Dulla na Zai waende wakampukutishe Bugatti. Yaani wakampukutishe kabisa Bugatti. Unajua Bugatti sasa hivi kidogo kafulia eh? Ule uwezo wa kifedha kidogo umeshuka kutokana na mambo hapa katikati, ndio vitu vingi. Alikuwa anakaa nyumba moja Masaki, sasa hivi kahama, amehamia nyumba nyingine. Kwa hiyo ule uwezo wa Bugatti sasa hivi umeshuka tofauti na alivyokuwa nao zamani. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yapo hapa. Nadhani huyu mdada pia anamalizia malizia hizi hela za Manara zilizobakia. Sasa hivi sijui Ramadhani ishe kaka.
Kwa hiyo ipo kimaslahi pale Zailisa.
Kaka nakwambia hatusemi vibaya, lakini hakuna mwanamke mtoto wa 2000, yeye Zailisa mtoto wa 2000 ujue, hakuna mtoto wa 2000 ambaye atakaa, atatulia, atafurahia mapenzi na mtu mwenye miaka 50 na zaidi huko. Hakuna kaka, watu wanafuata hela, watoto wanafuata hela. Hakuna mtoto wa 2000 ambaye atafurahia ndoa.
Mbona kama umemka kundi la sponsor?
Sasa kaka unauliza, Manara ni sponsor. Manara ni sponsor, ndio maana wanawake hawakai.
Kwa kina Rushaina.
Au sasa Rushaina si ndo alimwacha vibaya Manara? Rushaina ndo alimwacha vibaya kwa aibu kubwa. Kumbuka Rushaina alimkimbia Manara akiwa nje ya nchi. Kwa Qatar si Dubai kwa alimkimbia.
Dubai moja.
Alimkimbia. Na ule kumkimbia kwake tayari kulikuwa kuna fedha kwa washazipiga. Manara alikuwa umesema Manara alikuwa analialia kipindi kile. Analia, mimi nimefanya vitu vingi kwako, kwa familia yako, lakini umenidhihirisha. Sasa kaka, sikilizia pigo linalokuja kwa Zailisa. Nikwambie kitu, nikupe za ndani. Manara kamjengea nyumba Zailisa. Manara kanunua gari hizi mbili Zailisa.
Bwana bwana bwana.
Kaka nakwambia unakuja msiba. Sasa hivyo vitu hivyo ndio unakwambia msiba mzito utakuja wapi? Yule Rushaina, huyu Zailisa anakuja kuachana na Manara, anakuja kurudiana na Dulla Makabila. Kwa yale magari mawili na ile nyumba, anaenda kuishi Dulla Makabila kwenye nyumba hapo kajenga Manara. Yale magari mawili anaenda kutumia Dulla Makabila. Kaka.
Kwa hiyo ndo hivi ndo vile vitu unavyovitaja kwamba Haji Manara alijitokeza mtandaoni na kusema nirudishieni vitu vyangu. Nirudishie vitu vyangu Zailisa.
Kaka nakwambia kuna ugomvi mkubwa unaenda kutokea. Kuna vita kubwa inakwenda kutokea. Na hii vita kaka kuamulika ni ngumu kwa sababu Dulla anakwambia kwamba bado Dulla anahesabu kama bado Zailisa ni mke wake, kwa sababu mpaka sasa hivi bado anampenda. Dulla anampenda sana Zailisa. Na Zai bado anampenda Dulla. Kaka okoto hela. Mtoto kwa Manara hela kapata, nyumba kapata, magari kapata, umaarufu kupitia kwa Manara kapata. Sasa anasubiri nini tena?
Wewe kama mwanaume, je, uko tayari kumwacha mkeo ili akaende kwa tajiri mpukutishe hela?
Kaka, kuna baadhi ya wanaume ambao wana hizo akili ambao wanaweza wakafanya. Mimi kwa mimi siwezi. Lakini kuna wanaume ambao wana akili hizo za kina Dulla Makabila Kumwambia mke wako aende akachukue hela kwa mtu fulani, mradi wewe uweze kushangaza Zailisa, kwa nini ashiki ujauzito? Hata hivyo tokea alivyokuwa pale mwaka mzima, kwa nini ujauzito ashiki? Manara azalishi? Sio mwanaume?
Mipango.
Kaka, mipango gani kaka? Kama kapenda kweli angemzalia. Kama kapenda kweli yule mdada angemzalia Haji. Shida kwamba hajapenda, yule kapenda mali ambazo anapewa na Manara. Na Manara anahonga kweli pale.
Na je, mali ambazo unahonga ama unatoa kwa mwanamke ni sahihi kwa mwanaume kwenda kuzidai baadaye?
Sasa inategemea umezitoa kwa aina gani. Kaka, inategemea hizo mali unazitoa kwa aina gani. Kama mtu umemuoa mkapata watoto, mimi sioni kama kuna haja ya kwenda kudai kwa sababu kuna mtoto wako pale. Lakini kama mtu hujazaa naye, Manara ana haki ya kudai mali ambazo Zailisa amempa.
Si mkewe, lakini
Mke wake, lakini akaanza kuna kitu gani?
ni halali kuchukua vya mumewe.
Mimi halali gani? Halali gani?
Si ndoa cha kwake chake che hivyo.
Kaka, hamna kitu cha hivyo. Kama raha tulikuwa tunapiana wote. Wewe unapata raha na mimi napata raha. Wewe kama unataka hizo mali za kwako, nipe mtoto hapo, mtoto mmoja wawili, uone kama nitadai. Tazama.
Lakini ulimpa kwa mapenzi yako.
Nilimpa kwa mapenzi yangu, lakini yeye alikuja kufanya kwangu kama njia ya uchumi. Alikuja kugeuza kwangu mimi uchumi. Kaka, katika haya maisha usipende kupapalika sana. Hata wewe nakwambia usipapalike sana watoto 2000 kaka. Kitu 2000 kaka ni hatari sana. Ni hatari sana watoto 2000.
Hem, tumalize utata. Wewe upo upande wa Zailisa, upo upande wa Manara?
Mimi namuonea huruma ndugu yangu. Mimi Manara mimi ndugu yangu.
Ndio.
Umeona, siwezi kuwa upande wa Zailisa. Mimi namuonea na haya ninayoongea mimi nina uchungu. Mimi nina uchungu sababu namuona Manara anaenda kuingia kwenye majonzi mazito na hii tabia.
Sasa kwa nini mumwekee vipengele asioe tena kati kama huyu jau mumpige chini tu?
Shida sio asioe tena. Shida ni kwamba amezoea sasa. Yaani tumeshamtetea, tumeshazungumza mengi, lakini ndugu yetu hasikii.
Kwa hiyo mnamwacha ateketee.
Sasa hata sasa hivi ukija kumuona kama kaachana na huyu Zailisa, unaweza kuja kuingia kaingia kwenye mahusiano tena ambayo haeleweki. Usiingie kaenda kumchukua mwanamke mwingine tena wa msanii au maarufu maarufu. Yaani Manara shida yake anataka hawa wadada wa mjini ndio kinachomharibia. Yaani kwa umri wa Manara na kwa ukubwa ambao yuko nao Manara, sio kama anashindwa kupata msichana mzuri ambaye ametulia, hawezi kushindwa. Lakini shida yake Manara ni mtu wa kiki, mtu wa mitandao, na wanawake wake ambao anawapata yeye, na yeye pia anataka kuwapeleka hivyo hivyo mitandaoni. Yaani kuwatangaza mitandaoni. Yeye mwenyewe anaona kwamba eti ndio anawapa platform, eti ndio anaonyesha upendo, lakini hiyo ndio inaenda kumharibia.
Lakini yeye katika hizo kiki na mitandao ndio anasababisha mpaka nyinyi familia yake sasa hivi mnaishi na mnatamba hapa mjini kama familia ya Manara.
Kaka, sikiza nikwambie kitu. Hivi wewe mwanamke wako unaompenda unaweza ukamweka mitandaoni sana, public sana, watu wamuone hivi, unaweza kumweka?
Mwanamke akitaka sasa utampinga?
Shida sio atake, shida ni wewe mwanaume utake. Sasa wewe ukikubali mwanamke wako atake, kaka wewe ushakosea. Yaani mwanamke atatakaje? Wewe mwanaume ndio utake, mimi mwanamke wangu uwe mtandaoni au wewe mwanamke wangu siwe mtandaoni. Shida ndugu yetu anakosea. Wanawake anawaweka sana mitandaoni, lakini wanawake ambao wanachukua pia anachukua wanawake wa Singeli, timua vumbi timua, ambao show zake yeye hawezani nazo. Watoto washazoea show heavy. Show za waimba Singeli. Washazoea hivyo.
Bakola.
Sasa ndugu yangu, age go miaka 50 na 60 sasa hivi huwezi kufanya hayo mambo kaka. Lazima watoto wadogo watakuchukulia wake zako. Lazima.
Kakako anakusikiliza muda huu, naomba tujali muda, embu nataka dakika moja tu peke yake uweze kuongea na kaka yako, huenda akakuelewa.
Mimi naweza kumwambia Haji Manara kwanza kwa sasa hivi asioe, lakini atulie kwanza. Mwanamke kama anamletea wanakuambia ujanja ujanja wa mjini, anatakiwa kufanya Ramadhani iishe, atulie. Hata akimwacha, kama akiachana naye amwache kimya kimya, hata asiwe mtu akulia lia mitandaoni. Hata kama amemjengea nyumba, amemnunulia magari, asije mtandaoni akalalamika. Yaani amwache taratibu, atafute binti mwingine mzuri ambaye hajulikani kabisa mitandaoni, ambaye hana hayo mambo ya mitandao, atulie naye. Hapo atakuwa amewini kabisa.
Kwa mmemruhusu kuoa sasa.
Aoe, lakini aachane na hao masista dua mjini, kwa sababu ngoma hivyo. Mwanamke aliyotaka kumuoa tena hii juzi hapa, naye ni mwanamke ambaye ni hao wadada wa mcharuko wa mjini. Yaani anarudia makosa yale yale, ndio shida. Yale yale makosa ndo anataka kuyarudia. Ndugu yangu, umeona kwa Rushaina yale, umeona? Kwa hiyo Manara anarudia makosa yake, ndio shida ambayo inamharibia.
Ndio.